Na habari wa Tanzania, ninakuja live kwa ajili ya kuzungumza na wewe muda huu mambo muhimu sana kwa ajili ya kujenga taifa letu na kujenga uongozi ambao utaleta badiliko katika nchi hii ikiwa watakuwa ni wasikivu na wenye kuelewa mawazo mbalimbali. Ninakwenda kuelezea mambo ambayo ni muda mrefu nilikuwa natamani kuyaelezea, lakini sasa nimepata fursa ya kuelezea, na kwanza niweze kupongeza utendaji wa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika maeneo mbalimbali. Nimeambatanisha kipande cha video moja ya sehemu ambapo alikuwa anafanya usimamizi, na ninasema laiti nchi ingekuwa na mawaziri kwenye wizara 10 kama Kassim Majaliwa, nchi ingekuwa imefika mbali sana. Lakini ninachokwenda kuelezea leo sasa ndio sababu ya hali mbaya ya utawala. Yaani maana yake tunakosa utawala wenye nidhamu na tunakosa utawala unaoleta maendeleo kwa sababu ya mambo ambayo yamekosewa kwenye mfumo. Kwa maana nyingine, ninachokwenda kuongea hapa, ninakwenda kuongea mambo matatu yanayoharibu maendeleo, mambo matatu ndani ya chama kinachotawala yanayoharibu maendeleo ya nchi yetu siku nyingi sana Tanzania. Makosa matatu yanayoharibu maendeleo ya nchi ya Tanzania ndani ya chama cha CCM, na sababu za kuongea ni ili marekebisho yafanyike upesi. Najua itakuwa ngumu kwa sababu wanaotaka hayo mambo yaendelee ni Nyerere alizungumzia akasema ni mabepari. Ni mabepari, saa zingine unaweza kaitwa walafi. Mambo matatu yanasababisha nchi kuwa hovyo ikiwa inakosa kuwa na maendeleo. Mambo hayo matatu ni kama haya ninayokwenda kuelezea. Jambo la kwanza kabisa, mimi ninaelezea hivyo ni mtu ambaye nina elimu ndogo ya kiuongozi na elimu ambayo ni ya level ndogo ya kiuongozi. Nina kiwango cha degree, nimesoma miaka 2 ya certificate ya kimataifa, nikaja nikapata tena miaka kadhaa mingine ya kusoma diploma pamoja na degree ya masomo ya uongozi wa kisecular pamoja na uongozi wa kawaida wa kithiolojia, maanake wa kidini. Kwa hiyo nimesoma haya mambo mawili. Sijapata nafasi ya kusoma sana siasa, lakini nimekuwa nikifuatilia mambo ya siasa. Kwa hiyo ninayo sababu ya kuweza kuzungumza kwa sababu niliyojifunza na ninayoyaona, najiuliza wakati mwingine, hivi hao watu wamesomea uongozi kweli? Yaani napata mashaka makubwa. Katika kanuni ya uongozi kwa kawaida, kiutendaji, kiongozi anatakiwa atangulie mbele, anaowaongoza ndio wamfuate. Yaani kama kiongozi ni mwadilifu, watu watakuwa waadilifu. Kama kiongozi ni mhuni, watu watakuwa wahuni. Yaani kiongozi ndio dira, kiongozi ndio reflection ya wale anaowaongoza. Kama kiongozi ni mwizi, hao wengine watakuwa wezi. Kama kiongozi ni muongo, hawa watu wake watakuwa waongo. Kama kiongozi ni fisadi, ofisi nzima hiyo anayoongoza itakuwa mafisadi. Yaani mfumo wa uongozi ni kiongozi anatangulia mbele, anaoongoza wanafuata yale anayoyafanya yeye. Hakuna jipya linalofanyika. Ukiona huku chini watu wanafanya ufisadi, ujue ufisadi uko juu. Ukiona wizi unaendelea huko pembeni, ujue wizi mwingine unafanyika huko na wanajua, kwa sababu ni miongoni mwa hao hao viongozi. Kwa hiyo usipate tabu wakati mwingine kujua serikali yako ni ya wizi, ni ya ufisadi ama ni ya uadilifu. Unaangalia kinachoonekana humo pembeni. Viongozi hao wa chini wanafanya nini? Hicho wanachokifanya kina reflect kule juu kulivyo.
Ndio masomo ya uongozi nilivyosoma. Nadhani unaanza kunielewa. Sasa makosa mengi sana ya kiuongozi yanayotokea Tanzania na yanayosababisha maendeleo kuwa duni, chanzo kikubwa ni mifumo. Mfumo wa kwanza ni wa katiba, mfumo wa pili ni wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala. Nataja cha Mapinduzi sababu ndio tawala. Chama cha Mapinduzi kina mazuri kimefanya, lakini Chama cha Mapinduzi kina blanda nyingi pia kimefanya. Kwa sababu hiyo, wakati mwingine anaweza katokea rais mzuri, lakini bahati mbaya akakosa kutenda vizuri kwa sababu ya ubovu na uhovyo wa mfumo wa chama. Unajua, nichukulie tu mfano kwenye sisi watu wa dini. Unajua sisi watu wa dini, kwa mfano sisi, mimi nabii wa ishara Tanzania, wala mnaonifahamu, tabiri wa mambo ya taifa na masuala ya kimataifa. Na peji yangu mnaofuatilia mnaifahamu, peji ya YouTube Nabii wa Ishara Tanzania imejaa mambo ya kinabii ya mataifa na hakukosewi jambo. Kinachosemwa ndio kinachotokea. Wakenya wanafahamu nikisema hivyo juu ya chaguzi zao zilizopita, wanafahamu hivyo. Watanzania wengi pia wanafahamu juu ya maafa tuliyopitia huko nyuma kabla ya miezi mingi nikiwa nimesema tayari. Kwa hiyo ninakwenda naelezea kidogo tu nifahamu kidogo tu ni kwamba ubovu wa mfumo wa Chama cha Mapinduzi, cha kwanza ni hiki kipengele cha kwanza, makosa matatu mabaya na makubwa kabisa yanayofanya mambo ya hovyo yafanyike kwenye nchi. Hata tupate rais mzuri bado kutafanyika mambo ya hovyo. Ni hii. Kwanza kabisa, mfumo wa wabunge. Wabunge ni wawakilishi wa wananchi. Nchi imeshakuwa na vyuo na wasomi wengi, lakini mfumo wa uchaguzi wa wabunge, sifa ya mbunge kuchaguliwa kisheria ni aibu, ni kwamba akiwa na uwezo wa kusoma na kuandika tayari ana sifa ya kuwa mbunge. Huu ni ujinga mmoja namba moja. Yaani inawezekanaje mbunge ambaye ana elimu ya darasa la 4, la 5, la 6 anaenda bungeni alafu anawakilisha maprofesa wa kwenye jimbo lake, madaktari walioko kule. Huyu mtu mmoja ambaye hana elimu huyu aende akawakilishe wasomi kule. Ni hivi tena, ni afadhali wangesema kigezo chetu ni ajue kusoma na kuandika, halafu tuone ana uwezo wa kupanga maendeleo na kusababisha maendeleo kutokea. Yaani wawe tayari wameshamchunguza huko alikotoka, amefanya maendeleo ya kiasi gani. Lakini sivyo wanavyofanya. Yaani wanachofanya wao, mwanachama tu mzuri, mchangiaji mzuri kwenye chama tayari. Yaani vitu vya hovyo hovyo ambavyo havitaleta tija kwa mwananchi ndio ambavyo wanaviangalia vigezo. Yaani angekuwa kule ana asili ya tabia yake, angalau ingekuwa anajua kusoma na kuandika, alafu ana tabia ya kujitoa kwa ajili ya wananchi, ingekuwa ni bora kabisa. Kwa mfano kama baadhi ya wabunge ambao hawana elimu kubwa, lakini wana tabia hiyo ya kujitoa kwa ajili ya wananchi. Sio, unanielewa vizuri? Cha kwanza, hii ni ujinga namba moja. Yaani huu mfumo ubadilisheni kabisa. Haiwezekani mtu ambaye anaenda kule hana elimu, alafu ana rais wa chama chake hicho hicho cha CCM, cha CCM ama Chadema ikiwa imeshinda, yeye ni mwenyekiti wake, huyu ambaye hana elimu huyu, alafu mwenyekiti wake ni msomi, sijui unanielewa? Mbunge nini, waziri anayekuja pale kwa ajili ya kuhojiwa msomi, yeye hana elimu, alafu atatakiwa mhoji wabunge wawahoji mawaziri eti ambao sifa yao kwenda kule ni usomi, ni elimu fulani zaidi ya hii ya ubunge. Hivi mnaelewa mfumo uliokuwa ovyo ovyo? Yaani ni sawa sana kusema wanachukua, ni sawa sana mtu afungue ofisi asema tunataka mtu ambaye hana elimu aje hapa afanye kazi. Alafu wakati huo wanasema hivi, tunataka huyu ambaye hana elimu awasimamie mabosi. Sijui mnanielewa? Yaani mbunge eti awahoji mawaziri. Mbunge ambaye mfumo wake wa kupatikana ni kwamba elimu yake ajue tu kusoma na kuandika. Huu ni ujinga wa hali ya juu sana kwenye nchi. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni waziri. Waziri anapochaguliwa awe waziri. Angalieni ujinga unaofanyika mwingine hapo kwenye mfumo wa Chama cha Mapinduzi ambao nimeuona mimi. Sijajua kwenye vyama vingine. Mtu ametoka kuwa mbunge, kachaguliwa kuwa waziri. Badala ya kukomesha ubunge wake pale, abaki kuwa waziri. Angalia kinachofanyika. Yaani kama vile viigizo fulani, kama usanii sanii fulani, afu eti ni taasisi inayoongoza taifa lifikie kwenye maendeleo. You guys, nyie watu, hii ni aibu. Yaani wenzetu walio nchi zilizoendelea wakija wakiangalia mfumo, wanatucheka, wanatuona sisi ni wazembe hata kabla bado hatujafika popote. Eti mbunge amekuwa waziri, kwa hiyo inabidi ubunge aendelee nao na waziri aendelee nao. Nisikilize, kazi ya mbunge ni kuhoji maendeleo yanayofanywa na serikali. Waziri ni kiongozi kwenye serikali. Na nielewa? Mbunge ni mwakilishi wa wananchi. Yeye mwenyewe tayari hapo hapo ni mwakilishi wa wananchi, hapo hapo ni kiongozi wa serikali. Eti yeye mwenyewe ndio anahoji mawaziri, alafu yeye mwenyewe ni waziri. This is nonsense. Ni ujinga. Yaani waziri anahojiwa na wabunge na ndio inavyotakiwa. Kosa la kwanza nimeshakwambia, elimu hairuhusu mbunge kumhoji waziri. Haiwezi, hairuhusu. Yaani mimi atanihoji vipi mtu ambaye sio msomi? Mimi natakiwa nihojiwe na mtu ambaye ni mkubwa wangu. Kwa nini nyinyi kwenye mashirika na makampuni, nani anayeruhusiwa kumhoji mtu mwingine? Mkubwa kumhoji mdogo au mdogo kumhoji mkubwa? Tusidanganyane hapa. Huu ni usanii na hii ni kama viigizo vinafanyika. Alafu waziri huyu bado ni mbunge, haachii ubunge bado, alafu ni waziri. Alafu wabunge ndio wanaohoji mawaziri kwenye masuala wakifanya kwenye maendeleo. Si ndio wanahoji huwa mnaona? Yaani mbunge anamhoji waziri ambaye ni mbunge mwenzake. Yaani waziri anajihoji mwenyewe. Ndio maana yake. Kwa mfano sasa amekuwa waziri kwenye jimbo lake, unategemea kwamba ataacha maendeleo, ataacha upendeleo. Mmemweka waziri alafu yeye ni mbunge bado. Kwani mngeondoa huyu waziri, huyu mbunge, muondolee ubunge, abaki ameshatoka kwenye ubunge, cheo kinachokuja au si kama vile wengine wanatoka kwenye cheo hiki kuja cheo hiki, mnafuta kile kingine. Aondoke kwenye ubunge, aendelee kuwa na waziri. Nini huu si ulafi huu? Yaani ale mshahara wa ubunge, ale mshahara wa waziri. So what? Ili weje? Huu ni ulafi. Ni ulafi mkubwa. Yaani umetengeneza njia za ulaji. Hapo nategemea nchi itakuwa na maendeleo hii. Hii nchi hata kama barabara zetu zote zingekuwa ni dhahabu. Nisikilize, barabara zote zimejaa madhahabu. Hii nchi maskini hawatakoma kwa staili hii iliyopo. Huu ni ujinga wa hali ya juu sana. Kwa nini msiwaondoe wabunge wanakuwa waziri, msiwaondolee ubunge, wabaki mawaziri ili mpate kuwahoji vizuri? Yeye ni waziri tu, hana uhusiano na wabunge. Sasa mtu huyo ana uhusiano, yani unafanya viigizo kweli. Eti waziri anatekeleza, eti waziri anasimamia maendeleo yafanyike, afu anakuja kutoa majibu kwa wabunge ambao ni wabunge wenzake. Hawa wabunge wenzake ukimwangalia unaona ni waziri lakini ni mbunge mwenzetu. Hivi kweli mbunge mwenzetu huyu? Kwa wanakuwa wanamhoji lakini wanasema lakini ni mbunge mwenzetu. Unaona? Usanii sanii fulani wa kijingajinga. Hebu ondoeni huu upumbavu. Huu ni upumbavu. Tunajifanya, yani upumbavu maana yake tunajifanya hatujui wakati tunajua kabisa huu ni ujinga. Tuondoe upumbavu huu kwenye nchi. Badilisheni mfumo. Mwaziri awe waziri na anayeingia kwenye ubunge awe ni mtu mwenye elimu na uwezo, uelewa mkubwa wa kuweza, hata kama sio elimu kubwa, lakini uelewa wake uwe mkubwa, sio kusoma na kuandika kiwe kigezo. Sio, unaelewa? Awe na elimu hata angalau ya chuo cha uongozi. Simweke tu angalau chuo cha uongozi amesoma, angalau ana chuo cha uongozi, hata kama amesoma na diploma ya uongozi na degree za uongozi huko, hata kama sio na ma PhD. Unaongozwaje na mjinga? Alafu watu wenyewe wanaongozwa na ma PhD ni wasomi. Mbona hii nchi inakuwa kama vile haina watu wenye elimu yani? Au nyinyi wenyewe mnaonaje? Mnaona imekaa sawa? Ndio maana mbunge mmoja siku moja anazungumza pale, anasema, akajaribu kusema Kiingereza, akazungumza vitu vya ajabu sana.
Akasema Kiswahili is my mother tongue. Yaani baada ya kusema tongue akasema tongue. Is my mother tongue. Kwa sababu huyu mbunge asili yake, ni muuza kahawa. Yaani namfahamu mimi nasema kwa sababu alitokea mahali nilikokuwa. Namfahamu. Asili yake ilikuwa ni muuza kahawa. Sasa angekuwa muuza kahawa alafu amesoma. Sasa ni muuza kahawa ambaye hajasoma. Huyu ana shughuli zake za kufanya zingine, mwacheni aendelee na maisha yake kwenye jamii huko. Haiwezekani tuwe na wawakilishi ambao hawana elimu. Alafu anakuja wahoji waziri mwenye elimu kubwa. Anamhoji. Alafu ukiwauliza eti bunge linasimamia, kazi ya bunge nini? Kusimamia serikali itekeleze majukumu. Serikali ni nani? Rais, mkuu wa taasisi. Ehe. Kwa hiyo yani wanamsimamia rais. Sasa angalia ujinga watatu sasa. Ujinga mwingine tunaojitia wenyewe watatu. Hiki chama chetu tawala hiki. Ujinga watatu kwenye chama chetu tawala hiki kinachotuongoza hiki. Rais amechaguliwa kuwa rais, badala ya baki kuwa rais. Kwa sababu rais maana yake ni kiongozi wa nchi nzima, wa wenye chama na wasio na chama. Aibu inayotokea kwenye hii nchi ni aibu kubwa sana. Na kama Afrika vyama vingi viko hivyo, ni ujinga, ni utoto, ni kuonyesha tuna kiwango cha chini cha uelewa. Rais akishakuwa rais ni kama mfalme, ni mtu wa watu wote. Lakini hii mambo ya kujiekti sijui inakuwaje. Wanasema chama, kazi ya bunge kusimamia serikali, kazi ya chama pia kuisimamia serikali. Angalia mataasisi mawili haya yote tena simamia serikali, lakini angalia madudu yanayoendelea. Mfumo ni mbovu. Mfumo wa chama kinachotawala ukiwa mbovu, kila kitu kinaharibika. Rais amekuwa rais, badala aondolewe uwenyekiti wa chama ili apate kuhojiwa, eti angalia kivumbi kinachotokea. Rais yeye ni rais wa nchi, anaongoza watu wote walio na chama wasio na chama, alafu anapewa cheo tena cha mwenyekiti wa chama. Alafu waulize sasa chama hicho, Chama cha Mapinduzi, kazi yenu ni nini? Rais mkishachagua rais, kazi yetu kumsimamia rais atekeleze majukumu. Swali langu linakuja hapa. Hivi ninyi wanachama mnaweza kumsimamia mwenyekiti wenu kwenye kutekeleza majukumu? Anapoamua jambo lake la tofauti na nyinyi, mna uwezo wa kumwambia no? Kama nani? Si lazima mtafuata sheria taratibu. Mnawezaje kumuondoa mwenyekiti wenu haraka haraka? Mtaweza? Umeona ujinga huo mkubwa mwingine? Maisha ambayo yanafanywa kama ya kuekti ndio yanayosababisha ugumu wa maisha ya taifa zima. Rais alipaswa awe rais wa watu wote, awe mjumbe wa halmashauri kuu na sio rais alafu mwenyekiti wa chama fulani. Kila kilichotokea anatakiwa awe mjumbe tu wa kile chama, ili mjumbe anaweza akasimamiwa na mwenyekiti ambaye yuko nje ya urais, kwa sababu urais ni taasisi, chama ni taasisi. Haya, kivumbi kinatokea hapa. Chama hakina mwenyekiti. Taasisi ya chama ile haina mwenyekiti, mwenyekiti wake yuko kwenye taasisi nyingine ya urais. Maana rais naye ni taasisi, chama nacho ni taasisi. Sijui mnanielewa? Alafu eti wamsimamie rais wa hawa watu wa chini, eti katibu na watu wake na wajumbe wamsimamie rais. Huu ni kujifanya kwamba hatuna akili na kati tuna akili timamu. Ni utoto. Ni kuishi maisha ya zamani wakati miaka ishaenda, karibu Yesu anarudi. Ni uzembe wa hali ya juu. Rais alipaswa awe rais tu kwa sababu anatawala watu wote, vyama vyote. Asimamiwe na chama. Sasa leo utaambia Chama cha Mapinduzi kazi yake kumsimamia rais. Sawa. Kama mnamsimamia rais, mnamsimamia rais nyie kama nani? Wakati huo mnamsimamia, mmempa cheo cha mwenyekiti. Mna uwezo wa kumsimamia mwenyekiti wenu kumuonya. Ngoja niwaambie kitu. Siku akitokea rais dikteta alafu mmempa mwenyekiti chama, mnaweza kumwambia lolote? Hivi mwenyekiti sio mwenye amri ya kusema, akisema kitu amesema. Aya, akienda tofauti mtafanyaje? Hebu imagine tumepata rais mmoja ndani ya Chama cha Mapinduzi kaamua kuwa dikteta. Bonge moja la dikteta. Naomba mnisaidie. Mtamfanyaje? Mtamwambia toka madarakani? Mwamtoaje? Mwamtoaje? Hivi hamuoni kwamba ni akili ina make sense? Kama kwa mfano rais angekuwa sio mwenyekiti, Awe ni mjumbe wa halmashauri kuu na mwenyekiti, mjumbe wa halmashauri, awe mjumbe wa halmashauri kuu na rais wa nchi. Yaani kwanza kwa sababu ni mjumbe, angekuwa huyo ni rais halali halisi wa wote. Lakini rais anakuwa rais wa chama. Yaani rais au mwenyekiti, rais wa chama. Matokeo yake hapo jeshi linakuwa la chama. Nawaambieni kabisa hivi, nawaambieni mfumo ulivyo. Jeshi la ulinzi na usalama linakuwa la chama. Ndio maana mnawachanganya sana haya majeshi yetu. Mfumo, yani wananchi, nataka niwaambie leo, naongea na wananchi. Wananchi nataka mjue kwamba yani wakati mwingine tunawalaumu polisi, lakini polisi sio kulaumu. Laumuni mfumo mbovu wa chama tawala. Ndio unao, kwa sababu automatically, sijui unanielewa, automatically wana, yani hebu fikiria huyo rais huyo ni mwenyekiti wa chama. Unaona sasa hivi, unanielewa eh? Unategemea nini hapo? Sawa? Anapokwenda sehemu analindwa kama rais, afu wakati analindwa kama mwenyekiti. Kwa hiyo automatic utaona kama vile, unaweza ukaona kama vile polisi wanatetea chama fulani, kumbe wakati mwingine maskini hawana kabisa hiyo. Yaani unaweza ukalaumu vyombo vya ulinzi na usalama saa zingine kwamba ni kama vinapendelea chama. Havipendelei. Mfumo unawatumbukiza moja kwa moja ndani ya makosa bila wenyewe kuelewa, na hawawezi kukwepa. Ni mfumo ushaharibika. Mfumo ni kama, unajua mfumo ni kama jishimo hivi. Kwa hiyo lishimo likielekea kushoto inabidi watu wote waelekee kushoto. Yaani watu ni kama maji, mfumo ni kama vile mfereji. Sasa unategemea maji yataweza kupanda, yataweza kurudi kinyume nyume hivi. Kama imeinama hivi sinaenda huko. Yaani mfumo mbaya wa Chama cha Mapinduzi ndio umeharibu mambo yote ya utawala huku chini. Ndio maana unaona kina Kassim Majaliwa wanahangaika na kumenyana marushwa ya ajabu huko chini, kwa sababu yani mfumo uko ovyo wa usimamizi. Kwa sababu akifikiria kawekwa pale, alafu asema yeye akicheke ni mwanachama. Unaona yuko ndani ya Chama cha Mapinduzi. Unaelewa vizuri? Afu ni kiongozi pale. Alafu huyo aliyempa hiyo mamlaka yeye ni mwenyekiti wa chama. Angekuwa ni mjumbe angemlalua. Sasa kwa vile ni mwenyekiti wa chama, anasoma mwenyekiti akili yake ikoje. Akiona mwenyekiti anapenda rushwa, naye anakula rushwa. Mwenyekiti akiwa anapenda haki, naye atapenda haki. Mbona kipindi cha hayati marehemu pale mambo yalinyooka huko pembeni? Nafikiri kwa nini? Kwa sababu yule mzee alivua siasa akaitupa pembeni. Nataka niwaambie, mkitaka enzi ile ya hayati Magufuli maendeleo yake yaendelee, yani nia yake iweze kuendelea, nchi ijengwe kwa mfumo ule wa nguvu kama ile, ni lazima mfumo wa chama cha CCM hiki ubadilishwe, ama rais avue ule mfumo kama alivyokuwa anafanya hayati Magufuli. Yaani hakukaa kichama chama tena, hata kama alikuwa na makosa yake mengine, lakini kuna mambo ambayo aliyaendesha, unasema yani kama inakuwa hivi, hii ndio uongozi, utawala unakwenda vizuri. Sasa leo angalia, mama watu wanapiga kelele rais, piga kelele kweli, watu wanaiba mabilioni tu kwa sababu yani kuna kitu wanaangalia. Wewe mwanachama mwenzetu, na mimi ni mwanachama, ni wa chama hicho hicho, yani dharau fulani ipo. Haiwezekani kwa watu kula mamilioni hawana hata wasiwasi wote, ni dharau. Alafu kitu kingine sasa, rais sasa akifikiria yeye ni mwenyekiti, alafu anafikiria kwamba huyu ni mjumbe miongoni mwa wajumbe wangu, alafu amekula rushwa, amefisadi. Sasa nikimchukulia hatua nitakuwa namchukulia hatua mwanachama kwenye taasisi yangu. Yaani unajua, angekuwa amejitoa kwenye chama, rais angekuwa ni rais tu. Akishafika pale anauvua ile chama, anabaki kama mjumbe wa kawaida, atawatia nidhamu wajumbe wenzio wanaofanya ujinga, kwa sababu yeye ni rais tu. Makosa matatu haya yanaligharimu taifa la Tanzania kuishi katika maisha ya kama mataifa maskini. Umeme unazima kila wakati, mambo mengi hayaendi, yamekwama. Ukiangalia huku kuna mambo yani, hata atokee rais hapa hapa atawale miaka 5, nchi igeuke iwe kama Marekani, alafu tuachiwe tena Watanzania hapo. Kwa mfumo huu tunarudi kuishi kitanzania hivi hivi. Yaani kuachwe hapa kuna maumeme yanawaka full time, kuachwe maji hayana shida, kuachwe kila kitu, system iko vizuri. Alafu miaka 5 huyo mtu aondoke. Tukiachiwa hapa, hata kama ni malaika ametawala, amejenga mambo vizuri, tukiachiwa hapa utashangaa hela hazitoshi, kila kitu hakitoshi. Mfumo mbovu wa hili taifa unagharimu mambo mengi ya maendeleo. Na shauri, badilisheni mfumo wa Chama cha Mapinduzi ili mfumo wote wa utawala ubadilike, uwe katika hali ya kuleta maendeleo. Maendeleo ya nchi yanakwamishwa kwa mfumo mbaya wa chama hiki. Ni mfumo mbaya, na kama Chadema na vyama vingine pia mko kama hivi, huu mfumo ni wa hovyo, kwamba akishinda alafu anakuwa mwenyekiti, huu mfumo ni wa hovyo. Kwamba mbunge hata ana elimu aingie, huu ni mfumo wa hovyo. Kwamba waziri anatoka kuwa mbunge, akiingia kuwa waziri bado tena eti yeye ni mbunge, alafu tena bado ni waziri, anakula mshahara wa ubunge, anakula ufisadi mwingine. Sio tu ufisadi.
18.
Ndio mlichukua hela hapa mkapeleka huko.
Ndio ilivyokuwa, Mheshimiwa Waziri.
Haya, okay, ilikuwa kipindi kilichopita, ulikuwa ujaja, lakini si ndio mkurugenzi ulifuatilia
Ndio nilifuatilia, Mheshimiwa Waziri Mkuu, na ndio maana tumefanya jitihada za kukamilisha jengo hili kwa kutambua uhitaji, lakini tumekuwa tushauri ili tuweze kupata fedha, na sasa tumepata fedha za awamu ya mwisho kwa ajili ya ukamilishaji wa hili jengo.
Hizi fedha ambazo tumezileta hapa mwezi wa 12 jengo hili milioni 170 na tukaleta mwaka huu mwezi wa 8 milioni 750 zipo,
Fedha ambazo zipo ni milioni 750 ambazo tumezipokea kwenye mwaka huu wa fedha.
na hizi za mwaka 2022 milioni 170
Ni milioni 750. Hii ni awamu ya pili ya milioni 750. Tulianza na bilioni 1 kutoka kwenye hatua ambayo jengo lilikuwa limesimama, tukapokea.
ndio tukaleta bilioni 1 tena pointi 9, tukaleta milioni 170, tukaleta milioni 750, na jengo hili la bilioni 400 na ngapi tumeshatumia milioni 300, zilizobaki zipo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, fedha zipo na zitakamilisha ujenzi huu.
Kwa nini fedha hizi hamtaki kuzitumia?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa maana ya fedha zilizotoka serikali kuu zimeisha, Lakini kwa maana ya mapato ya ndani tumeteka milioni 50.
Kwa hiyo fedha hazipo.
Tumetenga milioni 50
Ngoja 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 ngoja, subiri subiri. Mkurugenzi wako amesema fedha, wewe unasema
kwa maana ya 700, kwa maana ya 750 ipo ili tuliyopokea
sio hizi tu, mpaka za hospitali ya wilaya.
za hospitali ya wilaya. Mheshimiwa Waziri, zimekwisha, ila tumetenga.
Sikiliza bwana, nyewe msinisumbue. Mimi nataka kuleta mashinare huko ichungulie huko ndani kama fedha hii ipo. Kamanda wa TAKUKURU mkoa, ingia hapa. Wakati anaingia hapa, wewe mweka hazina na mkurugenzi wako, hebu kaeni pembeni kwanza, msije mkaingilia uchaguzi, alafu tutapata majibu.
Hao ndio wazalendo,
Haiwezekani halmashauri hii kila mradi ukamilishaji, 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 vitu haviendi, alafu mnasema fedha haipo.
hao ndio viongozi wazalendo. Sio kila jambo la kuvumilia, ni ujinga.
Mtu wa manunuzi anasema tumenunua, si mtu wa nani.
When that 1 billion shilling will be paid?
Hiyo hichi kiasi cha fedha ambacho mteja wetu bado anadaiwa, yuko tayari kukilipa ndani ya miezi 6.
Yeah. That's too much.
Kukilipa ndani ya miezi 6.
Sasa nakuomba dada yangu, mimi ni mstaarabu sana, lakini I'm very easy to lose patience. Yaani ni rahisi mno ku lose patience. Naomba ukakae pale nani DLS, muonyeshe hicho chumba cha hapo, mkakae mconsult, mje na the best proposal. I cannot allow 6 months. Siwezi kuruhusu 6 months, never. And this is not a court case. Sawa? It's not a court case. And we are not here, haya sio madai, hatukukopeshana. It was a transaction.
Hao ndio wazalendo ninaozungumza, wazalendo ambao lazima muelewe wananchi wanachokitaka ni kitu gani.
Hatukukopeshana. I have to be very categorical katika hili jambo.